Imekamilika. Rais Jakaya Kikwete leo amewavisha nishani watumishi wa umma 28 kwa utumishi wa muda mrefu, uadilifu na ushupavu kazini. Rais Kikwete ambaye pia ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama amewavisha nishani watumishi hao katika hafla iliyofanyika kwenye ukumbi wa mikutano Ikulu jijini Dar es Salaam. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Catherine Nyoni mwenye taarifa hii.
Ni katika ukumbi wa mikutano Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Jakaya Kikwete akiwavisha nishani watumishi wa umma 28 waliofanya kazi iliyotukuka katika maeneo mbalimbali. Watumishi waliovishwa nishani hizo ni pamoja na baadhi ya makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, walimu, wauguzi na makatibu muhtasi. Miongoni mwa nishani walizovishwa ni pamoja na nishani ya Jamhuri ya Muungano daraja la kwanza, nishani ya utumishi wa muda mrefu maadili mema daraja la kwanza, na nishani ya utumishi wa muda mrefu maadili mema daraja la pili, na nishani ya ushupavu. Nimezungumza na baadhi ya watumishi hao na wakanieleza jinsi walivyopokea nishani hizo.
Kwa ujumla, siku zote kitu cha kwanza kikubwa ambacho nimekuwa nikianza nacho ni kwa kuamua kujiuliza, hivi nimeteuliwa, nimepewa kituo cha kazi, huyu aliyeniteua ana mategemeo gani na mimi?
Mafanikio yangu ni kuwa shujaa. Kama bila ushujaa, yani singekuwa na ushujaa nisingeweza kuwa hapa. Pia namshukuru Mheshimiwa Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuweza kuniona.
Ukifanya kazi kwa bidii na uvumilivu, hakika inawezekana.
Ninafanya kazi kwa bidii katika kazi yangu ya ualimu. Shule yangu inafanya vizuri. Mwaka 2014 imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya, imefaulisha vizuri.
Ni kwamba nilikuwa ninajituma sana katika shughuli zangu za kazi. Nilikuwa ninafanya kazi hata baada ya masaa ya ziada, na niliweza kumjali mtu yeyote hata kama ni mdogo. Niweza kusikiliza matatizo ya wauguzi wenzangu na kuweza kuwasaidia pale wanapohitaji msaada wangu.
Rais Kikwete amewavisha nishani hizo kwa kutumia madaraka alionayo chini ya sheria ya mamlaka ya Rais sura ya 9 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002 fungu la 4. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.